Hatimaye serikali imetatua mgogoro wa umiliki wa leseni ya uchimbaji wa madini ya ujenzi katika kijiji cha Mundemu wilayani Bahi mkoani Dodoma na kuruhusu mwekezaji wa eneo hilo kuendelea na uchimbaji wa madini hayo yanayotumika kujenga barabara ya mzunguko kwenye urefu wa kilomita 140 katika jiji la Dodoma. Waziri wa Madini Doto Biteko amefika katika eneo hilo na kushuhudia shughuli za uchimbaji zikiwa zimesimama kutokana na mgogoro wa umiliki wa leseni na kuamuru kuendelea kwa uchimbaji.
Tumekuja hapa, kulikuwa na mgogoro wa muda mrefu kati ya aliyepewa leseni pamoja na mkandarasi anayejenga mtambo huu wa kusaga kokoto. Changamoto kubwa iliyopo ni kwamba TANROADS waliwahi kumiliki hili eneo, baadaye likaisha na baadaye likachukuliwa na mwananchi ambaye ndio mmiliki wa sasa wa leseni. Kumekuwa na mgogoro pia kati ya TANROADS na wananzengo, wanakijiji. Tunamshukuru Mungu kwamba viongozi pamoja na Mheshimiwa mkuu wa wilaya wa maeneo haya wamekuwa na busara kubwa sana, na wao nia yao ni kuona mradi unakwenda kwa kasi. Nataka niwaambie kwamba Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ametoa fedha nyingi sana kwa ajili ya kujenga mradi huu wa Ring Road kwenye mji wetu wa Dodoma. Kila mmoja anatamani huu mradi ukamilike ili huduma ziweze kwenda mbele. Sasa chanzo kikubwa cha bidhaa ya kujenga hiyo barabara ni pamoja na kokoto zinazotoka kwenye maeneo haya. Mradi huu kutokana na mgogoro huu ulikuwa umesimama na mitambo imezimwa toka wakati ule. Leo tumekuja kuona na kusikiliza pande zote mbili, tumekubaliana kwamba mradi lazima uende mbele na uanze leo. Na hata huu mtambo uliozimwa sitaondoka hapa mpaka niache umewashwa ili usagaji wa kokoto uweze kuanza, kwa sababu hawa wa China wanahitaji hizi kokoto kwa ajili ya kujenga kampu pamoja na mambo mengine kabla ya kuhitaji hizo kokoto kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Nitoe wito kwa wananchi wa maeneo haya wawape ushirikiano TANROADS, wawape ushirikiano mkandarasi ili mradi huu uweze kwenda kwa spidi zaidi. Sisi Wizara ya Madini kazi yetu ni kuwapatia leseni watu kwa ajili ya kupata hayo material. Tunayo fursa kubwa sana. Dodoma inajengwa kama makao makuu ya nchi. Tunahitaji kokoto nyingi sana. Mji wa serikali, Rais ametoa fedha nyingi sana. Zaidi ya bilioni 300 zimetolewa kwa ajili ya kujenga magorofa makubwa kwa ajili ya makao makuu na mji wa serikali. Sasa hayo yote yatahitaji kokoto. Niwaombe wale waliopewa leseni wote waendeleze leseni zao. Sisi Wizara ya Madini, mtu yeyote anayepewa leseni kama haiendelezi, hatuna option nyingine zaidi ya kumpa mtu ambaye yuko serious kwa ajili ya kufanya kazi. Na mwisho kabisa nitoe wito kwa TANROADS. TANROADS ni taasisi ya serikali, ni lazima wao wenyewe wawe mfano. Maeneo wanayoyamiliki wayaendeleze, yale maeneo yanayoisha muda wao wajihakikishie kwamba kama yanaisha muda wajue tunaweza tukampatia mtu mwingine. Hivi tunavyozungumza wana leseni 8 hapa Dodoma ambazo zimeisha muda wake. Mtanzania mwingine yote anaweza kuomba tukampatia. Lakini nilitamani sana kwa sababu shughuli nyingi ziko na wao wanafanya, hayo maeneo wangeyarudisha kwao haraka wayalipie ili waweze kuzalisha kokoto kwa ajili ya miradi mbalimbali iliyopo. Na mwisho ni washukuru sana kwa kweli Mheshimiwa diwani wa kata hii, kijana mdogo kabisa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa wepesi wao na kwa kweli kwa kuliona hili jambo liweze kwenda vizuri. Lakini na wananchi wote wa vijiji hivi viwili ambavyo vinasimamia huu mradi. RMO ambaye ni afisa madini atakuja hapa mara kwa mara kuwatembelea na kuona kwamba shughuli hizi zinakwenda. Sitaki tena kusikia eti mtambo umezimwa kwa sababu ya migogoro. Sisi sio wizara ya migogoro, sisi ni wizara ya madini. Tunataka tuone haya madini yanachimbwa, yanaleta manufaa kwenye miradi hii tulionayo. Mheshimiwa Rais anataka mradi umalizike kwa wakati, tena kwa gharama ndogo. Tunavyochelewa tunaongeza gharama za mradi, na tunavyochelewa tunawachelewesha wananchi kupata huduma ya barabara bila sababu ya msingi.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Dodoma Bi Mwanaisha Munkunda amesema kutatuliwa kwa mgogoro huo kutawezesha wilaya hiyo kunufaika na mradi huo.
Na sisi kama serikali ya wilaya, kata na kijiji tutatoa ushirikiano kwake, kwa sababu sehemu kubwa ya madini ujenzi yatakayotumika kujenga barabara hii za mzunguko wa kilomita 110 mengi yanatoka wilaya ya Bahi. Kwa hiyo nikuhakikishie tu kule kote ulikotoa leseni Mheshimiwa Waziri, ndani ya wilaya ya Bahi tuhakikishe kwamba wenye leseni hawapati usumbufu ili basi waweze kutekeleza majukumu yao kwa vizuri. Na sisi tunawahakikishia wawekezaji wote walio kwenye maeneo yetu kwamba kama serikali ya wilaya tunaitamani sana barabara hiyo ikamilike, kwa sababu itakwenda kuchochea maendeleo kwa kiasi kikubwa sana kwenye wilaya ya Bahi. Kwa hiyo niseme tu sisi tumewapokea, na leo ambapo umekuja Mheshimiwa Waziri, basi umeshamaliza kila kitu.
Sisi kama serikali tunawakaribisha na wawekezaji wengine. Mheshimiwa Waziri, muendelee kuitangaza Bahi. Sisi tuna maeneo mengi ya kutoa ambayo yanaweza kutoa madini ujenzi. Kokoto zote, deposit kubwa ya mchanga iko Bahi. Kwa hiyo bado nadhani kwa mkoa wa Dodoma ndio tunaongoza kwa kutoa madini ujenzi. Kwa hiyo msisite kuendelea kutoa leseni. Sisi kama wilaya tuendelea kuwapa ushirikiano mkubwa ili kuhakikisha basi kwamba miradi yote ya serikali ambayo inatumia madini ujenzi haya inakamilika kwa wakati.
Naye mmiliki wa leseni ya uchimbaji wa madini ya ujenzi katika eneo hilo Bwana Donald Mejati amesema amejipanga kushirikiana na serikali kuhakikisha mradi huo unaendelea kwa kushirikiana na wananchi wa maeneo ya jirani.
Naitwa Donald Mejiti, mwenye leseni kwenye eneo hili, na mimi natoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Waziri kwa kuja na kulipatia ufumbuzi hili jambo. Na mimi niseme Mheshimiwa Waziri, kutoka mwanzo nimetoa nafasi kubwa sana ya kuhakikisha huu mradi unaendelea, kwani hata hapa mahali tulipofikia kwa maana ya installation ya kila kitu ni baada ya mimi kuwa nimeridhia na kushawishi uongozi, na madam leo umekuja na umetoa nafasi tuendelee kujadiliana na wenzangu wa TANROADS ili tuyamalize haya mambo vizuri, na mimi nimeridhia na nasema nitatoa ushirikiano.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.